Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, unaongea na tabibu wako Hemed Albiman kutoka katika kituo cha Albiman Herbalist Clinic kilichopo Mwera Mel Sita, Zanzibar. Naam, tumetoka nyuma kidogo kutoa kipindi cha nyuma kwa masuala ya masturbation, na niliahidi kwamba kipindi ambacho kinafuata kitawahusu akina mama, mama zetu na dada zetu. Sio tunatoa tu upande wa wanaume alafu wanawake na wenyewe tunawaachia kidogo, inakuwa haileti vizuri, kwa sababu ni kitu ambacho kina maingiliano. Naam, leo nataka niongelee swala nyeti na ni swala ambalo haliongelewi sana. Hili ni swala la wanawake kukosa hisia wakati wa tendo la ndoa. Na wanawake kukosa hisia wakati wa tendo la ndoa. Ikiwa tunajua wanaume ni asilimia 15 mpaka asilimia 16 wana upungufu wa nguvu za kiume, lakini tuelewe kwamba wanawake ni mara mbili yake. Wanawake ni mara mbili yake. Kwa hiyo kama sisi ni asilimia 15 mpaka 16, hapo hesabu utafahamu wewe tena ni mara mbili yake. Naam, kama tunavyojua kila kitu kinakuwa kina sababu. Kila kitu kinakuwa kina sababu. Sasa ni sababu gani ambazo zinapelekea mwanamke anakuwa anakosa hisia? Zipo sababu nyingi, kila mmoja ataongea zile ambazo anazifahamu, lakini kwa uelewa wangu na upeo wangu Allah Subhanahu wa Ta'ala alionifahamisha na niliposoma, basi nitakuleteni sababu ambazo zinapelekea. Simaanishi kama ni zote, zipo nyingine pia. Nitakuleteni hizi kiasi ambazo nazifahamu. Miongoni mwa sababu hizo ni wanawake wengi sasa hivi hawana ute ute sehemu zao za siri, umaji umaji. Tuelewe kama ule umaji umaji ndio unapelekea wanawake wanakuwa wanasikia ladha. Naam, ute ute unapelekea mwanamke anakuwa anakosa ladha sehemu za siri. Naam, hiyo ni miongoni mwa sababu. Sababu nyingine ni suala la uaminifu. Wako baadhi ya wanaume na baadhi ya wanawake Allah kawapa mtihani wa kutokuwa waaminifu. Hii pia inachangia kwa kiasi kikubwa, kwa sababu nitakufafanulia kidogo. Najua kila mtu anafahamu, lakini nitakufafanulia. Uaminifu unakuja pale mtu ambapo atatoka nje ya ndoa. Akitoka nje ya ndoa atakutana na kitu tofauti. Akirudi pale hisia zake zitakuwa zinahama kule katika nyumba, zinaenda nje, kwa hiyo hapo hisia zinaondoka. Ama mke akimkuta mume wake hana uaminifu, pia inapelekea akose zile hisia za kufanya tendo la ndoa. Maradhi. Mtu ambaye mwanamke ana maradhi ya mara kwa mara, magonjwa makubwa makubwa, inapelekea atumie dawa kwa wingi, bebi za hospitali, ama ni maradhi tu kawaida yanampelekea mtu anakuwa anakosa zile hisia za kufanya tendo la ndoa. Mpangilio wa hedhi. Mpangilio wa hedhi na hormone imbalance, hivi ni vitu ambavyo vinasababisha pia kwa asilimia kubwa mwanamke akose hisia za tendo la ndoa. Saikolojia. Ndipo swala la saikolojia hili ni swala nyeti, watu wengi huwa hawalifahamu, lakini hili ni swala nyeti la saikolojia. Saikolojia inamaanisha kwamba muda mwingine mtu unaweza ukawa na tayari umefika katika tendo, lakini unakuta bado hujaandaliwa vizuri, ama pengine mtu unawaza maisha, unawaza hichi, unawaza watoto skuli, unawaza kazi nyingi za nyumba, namna kama hiyo. Kwa hiyo inapelekea mtu akose zile hisia. Naam, pia kuna swala la maandalizi hapa, wanaume wengi wanakuwa wanateleza. Kiukweli mpaka katika dini hili tumesisitiziwa hili suala la maandalizi. Tumeambiwa tusiendee mashamba yetu bila kuwafanyia maandalizi. Kwa hiyo hichi ni kitu muhimu sana, nahitaji nitakuja kutoa darasa lake hili kuhusu maandalizi, kwa sababu ni athari kubwa ambayo ipo na wanawake wengi wanalalamika.
Naam, kuna swala jingine la maambukizi ya njia ya kizazi ya mwanamke, mfano PID, maradhi ya zinaa, UTI na matatizo mengine. Kwa hii ni shida ambayo inawapata wanawake wengi, wana maradhi mengi ya kuambukiza. Hii inapelekea wanakosa hisia za tendo la ndoa. Hizo ni miongoni mwa athari ambazo mtu akiwa nazo zinapelekea anakuwa anakosa hisia wakati wa kufanya tendo la ndoa, japo kwamba wanawake kidogo mnakuwa mnajificha, lakini kiukweli huo ndio uhalisia, matatizo mnayo na mnatakiwa mjitibie. Naam. Sasa huyu akiwa na tatizo hili, njia gani ufanye kama ni mume ama kama ni wewe ni mke? Viko vitu ambavyo vitakusaidia vinaweza vikapelekea huyu mwezi wako ama kama ni wewe ni mhusika ukatoka katika hali moja kwenda katika hali nyingine. Kwanza kuna vile vitu vya lazima kujitibia na nini, yale maradhi, vitu kama hivyo, lakini viko vitu vingine vya kutumia mtu vitakusaidia. Kwanza utulivu. Siku ya kuliendea tendo lazima upatikane utulivu, ikiwezekana mubadilishe mazingira, maandalizi, pia uchovu. Kama mtu labda anachoka sana katika nyumba, mpe ofu siku moja, apumzishe, halafu mkiliendea lile tendo, basi hata kwa yupo katika hali nzuri. Pia vyakula, kuna vyakula ambavyo vinasaidia, tende, mtu anaweza kala tende, chocolate, basi zinasaidia mlo mzuri. Kama ana maradhi mtibie na mweke katika furaha, msifie. Hivi ni miongoni mwa vitu ambavyo vipo vingi, na kuna namba zangu za simu utaziona zaidi. Ukitaka unaweza ukanitumia message WhatsApp ama kunipigia, basi utapata faida. Naam. Lakini yote kwa yote, pia tunazo dawa ambazo zinasaidia hayo matatizo moja kwa moja biidhnillah. Nitakuonyesha na usichoke kutumia dawa. Binadamu tumeumbwa katika hali ya mitihani katika hii dunia, tumeumbwa tupo katika mitihani, na unaambiwa unapopata mtihani hakikisha unamwomba Mwenyezi Mungu, unapambana kwa dawa na kwa kila hali mtihani kuondoke. Asikwambie mtu hakuna kitu ambacho hakina solution. Maradhi yana dawa, Allah katuletea dawa kabla ya maradhi. Haijalishi umehangaika mara ngapi, umeelewa. Inafika wakati unakata tamaa. Usikate tamaa ndugu yangu, kukata tamaa ni kutoka katika rehema za Mwenyezi Mungu. Usikate tamaa. Naam, tunazo dawa hizi Albiban Herbalist Clinic kupitia kwa dokta wenu Dr. Hemed Albiban. Tunazo dawa hizi ambazo zitakusaidia kwa hilo tatizo lako. Ni aina mbili ya dawa. Hizi dawa zitasaidia kuzalisha uteute na kuleta hamu ya kufanya mapenzi kwa mwanamke. Labda ukizitumia basi utapata suluhisho lako biidhnillah. Karibu sana, ni mimi dokta wako Dr. Hemed Albiban. Namba za simu ni 0622020140, 0622020140. Nadhani zinapita namba, itakuwa rahisi ni kuchukua hapo, lakini pia ipo namba nyingine ambayo ni 0773 34 57 36, 0773 34 57 36. Pia hii unaweza ukatupata kwa njia ya WhatsApp, unaweza ukapiga ama ni WhatsApp. Kwa hiyo popote pale huduma zetu, kama ni ushauri, basi utakufikia na usiwe na wasiwasi, kuwa free, usifiche tatizo. Naam, naomba niishie hapo. Wahadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.